ZumaridiNews TV.
Duniani kisa na maana
Wa baba
hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi.
Walezi wa mfalme karibuni, walezi wa mfalme karibu.
Nishaelewa, Najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu.
Kanisa la Mbinga tujiandae. Walezi wa mfalme karibuni kwa ajili ya kutoa zawadi.
Umenitoa gizani,
Karibuni walezi wa mfalme Zumaridi, washangilie walezi wa mfalme Zumaridi,
ukanipa tumaini, kwako nikajificha, sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale ila moyoni,
mshangilie mama Yakuti, mshangilie mama Wini, mshangilie mama Daudi.
sifa nitakuimbia, kugharimu
Hawa ndio walimpokea mfalme Zumaridi ndani ya jiji la Mwanza wakamlea.
Sifa
Vigeregere kwao, hawa ndio walezi wa agano.
Seme ili na wengine wakujue. Wote
Kanisa la Ushirombo karibu, watumishi wa Mungu wa Ushirombo karibu.
24 siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba,
Mama wa Mbinga tembea kwa niaba ya kanisa la Mbinga, kwa niaba ya kanisa la Mbinga,
sio kama najigamba, umenitenda umekuwa
kwa niaba ya kanisa la Ushirombo, makofi na vigelegele.
Acha niringe, umekuwa mwema.
Kanisa la Dar karibuni, viongozi wa kanisa la Dar kwa niaba ya watumishi wote wa kanisa walioko Dar karibuni.
Acha niimbe, siwezi jizuia kusema wako wema,
Vigelegele.
kusema wako wema, sio kama najigamba,
Wanaofisi tujiandae, karibuni wanaofisi walio na zawadi ya wanaofisi, wawakilishi karibuni,
sio kama najigamba,
karibuni wanaofisi, karibu.
siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema.
Washangilie wanaofisi, washangilie. Mzee Akuti, rudi nyuma kidogo. Hapo hapo. Karibu.
Kuna Mwari wepamusoro. We give you praise tonight. Zimbabwe praise you.
Wanaofuata kundi maalum,
Akandichengeta all the way. Vanhu
kanisa la Katoro, karibu.
vachumire kunerima makandivhenekera.
Kanisa la Katoro,
Now the whole
huyo ni kiongozi kundi maalum.
Chacha Mwari muri neni. Even when the
Katoro, kanisa la Katoro, karibu.
maoko angu
Katoro Geita, karibuni.
more than enough.
Kanisa la Bukoba, Karagwe, karibuni. Watumishi wa Mungu Bukoba, Karagwe, Muleba, wote karibuni. Karibuni na zawadi yenu.
You set my soul on fire. Tinoridza maoko tichiti hallelujah. Moyo yetu
Kanisa la Singida, karibu. Singida, karibuni.
Pamusoro forever.
Watumishi wa Mungu kutoka Singida, karibu.
Pandakarasika murima, makati mwanangu dzoka, ndakawana rudo rwenyu. Now my faith is getting
Watumishi kutoka Singida.
Oh, the mountain. You are always by my side. Your grace is lifting me higher.
Wa Bukoba, karibuni. Wa Bukoba na wainua kwa mara nyingine tena, karibuni. Bukoba, Muleba, Karagwe,
Tinoridza maoko
mkiambatana na Tibaijukwa. Karibu, karibu. Ongoza zoezi. Karibu.
Jehovah muri pamusoro.
Viongozi wa mama,
Blessings pamusoro pedu, mercy every day. Jehovah ndiye King, forever and always.
watumishi wa Tabora, Nzega,
Hallelujah.
watumishi wote wa mkoa wa Tabora wakiwemo wa Nzega, karibuni,
Your love
karibuni mwakilishe zawadi yenu, watumishi wa Nzega, Tabora, wakilisheni, afu mje msimame hapo.
Every step I take, you're right. Every breath I breathe, you're
Wa Bukoba, Karagwe, simama hapo.
God of mercy, God of light.
Asante studio.
Zumaridi.
Amen.
Apewe sifa Baba. Kipindi cha nyuma tulikuja hapa na leo tungekuja naye. Bahati mbaya au bahati nzuri amejifungua, alikuwa na wiki moja, kwa hiyo hakubahatika kurudi. Jambo lingine ni kwamba mimi katika maisha yangu tangu nimefika hapa nimekuwa mwana wa Zumaridi mwaka 2020 mpaka leo maisha yangu naendelea vizuri na familia yangu, hatuna changamoto yoyote. Tumekuwa tukipata waumini mbalimbali ambao kwa kipindi hiki tumekuja nao watano ambao walikuwa wapya, na mmojawapo ndo yule aliyetoa maono ya mganga. Ni mpya, hajawahi kufika hapa, hajawahi kufika hapa. Na wakati tunaandaa safari alikosa hata nauli, lakini akaniomba kwamba nina nia ya kufika kwa baba, na aliendelea kutoa maono kabla hajafika hapa kule nyumbani. Tulikuwa tukisikiliza voice za vipindi ambavyo vilikuwa vinaendelea huku hata za Jumapili, na yeye alikuwa anahudhuria, na wakati mwingine tulifika mara kuna kipindi hawakuhudhuria, lakini nikawa nawapa mfano na, yani vile na jaribu kuwafundisha na waeleza maono ambayo nilisikiliza huku, sasa huku nawapa kwa mfano. Nafikiri kwenye nani yake aliitoa juzi. Basi baba, mimi nimekuwa na mambo mbalimbali. Nimepata ajali, walitaka kunikata mguu, lakini nikapiga simu kwa baba, wakaniombea, wakaniahidi kwamba nisiwe na wasiwasi, niombe nitoke pale hospitali ili wasiendelee na taratibu za kunikata mguu. Na kipindi wanataka kunikata mguu, ilitokea hali ile ya sukari, ikaonekana nina sukari, hawezi kukata mguu kwa sababu ya kidonda hakitapona. Kwa hiyo kupitia hapo nikapata nafasi ya kutoka pale hospitali. Nilivyoenda baada ya siku tatu, walikuwa wamenifunga POP, nikalitoa kwa maelekezo ya baba. Baada ya kulitoa, baada ya siku tatu nilikuwa na magongo mawili, nikaanza kutembelea gongo moja. Baada ya wiki magongo yote niliyatupa chini. Si hilo tu, Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, nilikuwa mtendaji wa kata kule wilayani Karagwe. Lakini baada ya misukosuko hii nikaamua kustaafu kwa hiari. Nilikuwa nimebakiza miaka miwili kufikisha miaka 60. Nikaomba kibali, nimeruhusiwa mwezi wa 6 tarehe 21 ndo nimestaafu. Baba, nakuomba uibariki familia yangu. Kila ninachoomba kwako kinakuwa. Mpaka watumishi hao niliowaleta nimewashuhudia. Nikiwa na tatizo lolote, nikiwa na mapungufu yoyote kwa ada za shule kwa wanafunzi, na wanafunzi zaidi ya 8, nikiomba tu napata hela. Hata leo hii nilikuwa na shida ya milioni 1, ina maana nikirudi nyumbani kuna watoto hawajaenda shule. Baada ya kuomba nimetuma message nikajibiwa, utakuta hela imeingia kwenye akaunti shuleni. Hizo ni nyota baba. Nyota zimeonekana mapema. Lakini si hilo tu, nilikuwa kuna mashamba ambayo nilikuwa nayapigania kuyanunua, tunashindana bei. Lakini baada ya Ijumaa kupokea nyota, nimepigiwa simu 3. Watu wananiita wanasema, leta hela uliyosema tukuuzie shamba.
Vigelegele,
Ni mengi ambayo baba amenitendea, misukosuko kazini, nilikuwa nikiomba inaisha. Hata kuja kustaafu huku nilikuwa na misukosuko, lakini baada ya kuomba hayo yote yalikuwa yanayeyuka. Baba, nina kila sababu ya kushukuru, nasema asante, asante. Nimeungana na wanafamilia, kuna mke wangu njoo. Katika maombi tumeshirikiana vizuri, katika kushauriana tufanye nini juu ya watumishi ambao tunaungana nao kuomba, tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega. Naye nimshukuru kwa ushirikiano huo ambao ameonyesha, maana kazi tunazofanya tunazifanya kwa pamoja. Kwa hiyo katika matumizi na yenyewe tunashirikiana. Kwa hiyo katika sadaka ambayo ya shukrani ambayo tumeiandaa tumeshirikiana. Lakini pia hapa hawa watatu ni watoto wangu, mama yao huyo hapa. Wote wamempokea Mfalme Zumaridi.
vigelegele,
Nimalizie na dada yangu huyu. Nyumbani tulizaliwa watoto 11 kwa mama, lakini walio hai sasa hivi ni 9. Huyu ni kitinda mimba, lakini yeye alitufungulia mlango wa kuja hapa kwa baba. Esther, naomba useme neno la shukrani.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, ainuliwe Mfalme Devi, ainuliwe Dadii wa dunia. Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hii, maana kipindi niko historia, na mimi nilikuwa na historia yangu nikiwa hapa, nilikuwa namsihi sana baba Kwa ajili ya ndugu zangu, kwamba niwe mlango wa kuwafungulia ndugu zangu. Nilijibiwa Baba, ninashukuru Baba. Sasa hivi tuko watu watano, tumbo moja.
Makofi na vigelegele.
Wapya ambao wamekuja kwa kiroho. Kwa kibali cha Mfalme Zumaridi, naomba watumishi waliotoka Karagwe na Kyerwa mjongee hapa mbele tuwatambulishe. Tunaweza kupata kibali cha kufungua kanisa. Karibu.
Vigelegele. Washangilie watumishi.
Every step I take, you're right here. Every breath I breathe, you're near. God of mercy, God of light, I know you're always on my side.
Tujipange vizuri, tujipange vizuri ili kamera ichukue picha vizuri.
Lord, every day, steps in every way, every way, every way, every way, every way. You're on my side,
Tujipange mstari mmoja vizuri.
you're on my side, you're on my side.
Wewe mwenye mtoto rudi nyuma kidogo.
Every day, on my side, on my every day, on my side, on my side.
Ehe.
When the road is
Niombe wapya ambao wamekuja kwa mara ya kwanza kwa Mfalme wa Zumaridi tusogee mbele hapa. Huko. Hawa tuangalie hapa. Sogea. Hawa ndio watumishi wapya ambao wamekuja mara ya kwanza kwa Mfalme Zumaridi na wamebahatika kuingia katika uzao wa kwanza kwa Mfalme Zumaridi. Na pia mmojawapo amebahatika kuwa na maono ambayo yalitoka juzi, ambaye ni Bwana Haruni mtumishi yao. Basi Mfalme Zumaridi, mimi niombe nikabidhi shukrani yangu ambayo nimeiandaa ya familia ni shilingi milioni 1. Naomba uipokee.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Jamani, tulimuona Ijumaa. Ameanza kumuona Zumaridi au kulijua jina la Zumaridi kabla hajaona sura yake. Mke wake na yeye amemuona, nadhani alielezea. Aliona kwenye maono, aliona simba mwanamke wake ambaye hanijui mimi. Akaona simba, lakini simba akageuka akawa Zumaridi. Alafu akamwambia muachie mume wako aje Mwanza. Kwanza yule alipogeuka simba kwa Zumaridi, akapiga hatua kwenda pale alipokuwa yeye mama, akafika akamfuta machozi. Si mnakumbuka ujumbe wake Jumapili? Akamfuta machozi, akamwambia usilie. Yule simba sasa ambaye amegeuka kwa Zumaridi, usilie, shida zako zimeisha, mruhusu mume wako aje Mwanza. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Nadhani ushuhuda tumeupata wa mtumishi wa Mungu.
Jinsi mganga wa kienyeji ambavyo Mungu amemkatia network. Akinyanyua simu kumpigia, ina maana hapatikani wakati simu iko hewani. Akimpigia mke wake inapatikana. Mbona maajabu ya Zumaridi? Ina maana nyota alikuwa nayo. Alivyoipokea nyota tu tayari akagundua kule, akaanza kumtafuta. Kwa hiyo kupitia huyu, ina maana watu wote yoko humu yaani watu wote yoko humu watatutafuta baada ya nyota kutuchukua, na hawatatuona, hawatatupata. Yule mfalme, mimi napenda kuambia watu wa Bukoba, mbarikiwe sana, mmekirimiwa neema. Hakika Esther kwa Esther, imana hawa watu wote wewe ndio mwanzilishi, si ndio mtumishi wa Mungu? Wewe nani alikuanzisha kuokoa? Ana Daniel yule anayekaa Bugugu. Kwa hiyo aliyekaa Bugugu kamshuhudia huyu. Huyu na yeye unaona uzao wote mpaka kufika hapa ni mtumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana watu wa Bukoba, muwe na amani na mshike Zumaridi, mshikilie. Baba, umeona ulikuwa unabishabisha, ukaliona jina la Yesu mwenyewe, Mungu akakufunulia, na ukiona jina la Zumaridi wewe mwenyewe. Sasa umetoka na baraka. Nimeshamfuta mke wako machozi, na wewe nimekufuta machozi. Hapo unatoka na nyota yako, na kutamkia umetoka na nyota yako na baraka zako na utumishi, utakwenda kuitikisa dunia wewe kupitia jicho lako ambalo tayari mganga ameliona jicho unavyotabiria mataifa, ukiwa nyuma yako yupo simba akitembea na wewe katika mataifa yote, ukitabiria mataifa. Simba ni Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana. Mwenye mtumishi wa Mungu, unakwenda kuwa waajabu. Umenielewa? Hautakuwa na ziki tena, hautakuwa na mikosi tena, hautakuwa na malaana na magonjwa tena. Giza lote haitatajwa juu yako tena tena, katika jina la Mungu Zumaridi. Bali pokea mkono huu ukakuinue, ukakushangaze na ukaone makubwa na makubwa. Na nitakutokea mara nyingi na nitasema na wewe. Nikisema na wewe, naomba usisite kumwambia mzee nilichosema na wewe. Nitakutokea, tasema na wewe mambo makubwa, mambo makubwa, makubwa na mazito. Na nikisema na wewe usiogope. Nitakutokea kwa maumbo mbalimbali, usiogope. Sawa? Usiogope, utamshirikisha Baba. Nimemwona Baba Zumaridi hivi, nimeona hivi, ameniambia hivi. Nitakachokuambia katika maono usiende kinyume nacho. Nitakachokujenga na kukueleza katika usingizi usiende nacho kinyume. Fuata, hiyo ndio baraka yako. Unakwenda kutoka umasikini, unakwenda kutoka umasikini, unakwenda kutoka umasikini. Nimetamka mara tatu. Pokea tamko hili na ukatembee nalo, na Zumaridi Mungu chini ya jua awe upande wako. Na yote haya na agongea muhuri yakadhihirike katika maisha yako ya utumishi wako. Pokea neema hii iwe juu yako. Watu wote wa Bukoba, Zumaridi awabariki sana. Mko wengi, mko wangapi sasa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 17. Yeah, 17. Mimi nilianza kanisa na watu wanne. 17. Mimi nilianza na watu wanne mwanangu, wanne tu. 17, 17. Hey, kanisa kabisa kubwa la sadaka. Na sadaka nyingi kabisa. Mimi nilianza sadaka ya kwanza ya 650. Mnacheka? Shilingi 650 ndio sadaka yangu ya kwanza mimi Zumaridi. Vumilivu ula mbivu. Naomba niwaombeni wabariki watu wa Bukoba, nawapenda sana. Nitabidi nije Bukoba kwa kweli. Nikija Bukoba mtakusa mtakoche. Njoo mkambiliki toke. Yule mfalme, watu wa Bukoba nawapenda sana, nawapenda sana, mmepokea. Simeona mwenzenu jinsi ambavyo mganga anamtafuta. Ina maana ameviona vitu vya kimungu ambavyo mmevipokea wote. Na afu watu wa Bukoba unajua wameingia tarehe 1. Unaona? Mingine kwa Mwanza hapa na suasua kufika tu hapa. Tangia tarehe 1 wako katika ngome hii. Leo tarehe 8, wiki na siku. Wako hapa.
Wote unaoona hao wameingia tarehe hii, tarehe Mungu kwani asiwaangalie. Wameacha shughuli zao zote wiki nzima, wamesitisha shughuli na wana watoto, wameacha watoto kule, wameacha familia, hawajali, watakula awali, wamekuja kwa Mungu kuchukua. Kwa nini Mungu asiwajazi? Tangia tarehe 1 mko hapa. Kwa nini msijazwe? Hebu angalia sasa Mungu alivyowapendelea, kwa sababu mmeacha shughuli zenu. Amewajaza mpaka na ishara Bukoba ikatokea. Hili jambo kubwa sana Bwana Mungu ametenda Bukoba hili. Kafanya yani kupitia huyu, ina maana Bukoba mnaenda na furaha kubwa kama hakika tumejazwa. Hakika tumepokea kupitia huyu ambaye ameona. Atukuzwe Mfalme Zumaridi Bukoba. Muwe na amani watu wa Bukoba, mmepokea haki ya mzaliwa wa kwanza, mmepokea nyota zenu, mmepokea sura zenu, mmepokea nguvu, mmepokea tamko langu la kwanza, na matamko yenu ya jana nimeyachukua, niko nayo na nitaenda kuyadhihirisha kwa macho ya damu na nyama. Na familia ya mzee ya Baijukwa cha, nimeolewa huko huko Bukoba mimi sasa. Familia hii sasa sisemi nimetakosea. Hii familia ya Baijukwa, Mungu awatazame, Mungu awatetee, Zumaridi awatenge na kila aina ya ubaya, na vyote mlivyovibeba vikadhihirike kwa macho ya damu na nyama katika utumishi wenu. Mungu akavidhihirishe, mkakubaliki mwendako juu ya utumishi wenu, mkapokelewe na mataifa na mataifa, mataifa yakawaheshimu, mataifa yakawabariki, mataifa yakawasikilize, mataifa yakawabariki, mataifa yakakae chini yenu kupitia vitu vya kimungu mlivyoviweka ndani yenu. Na pia Zumaridi akageuze historia ya maisha yenu. Semeni amina. Semeni amina tena. Semeni amina tena. Zumaridi anakwenda kugeuza historia ya maisha yenu. Hamtaishi tena kama walaaniwa, bali mnakwenda kuishi watu mliobarikiwa. Nimewabariki na maneno haya mazuri yakawatangulie mwendako, mkauone mwanga, mkamshuhudie Zumaridi katika shughuli zenu, katika mashamba yenu, katika kazi zenu za mikono, katika utumishi wenu, katika karama zenu. Mtakwenda kunishuhudia kupitia sadaka zenu. Mungu wa Zumaridi awe upande wenu. Pokeeni matamko haya yakawe juu yenu. Adui yoyote hana nafasi katikati yenu. Adui yoyote hana nafasi katikati yenu, bali Zumaridi pekee ndiye mwenye nafasi katikati yenu. Ninawainua kuanzia sasa. Mbingu inawatazama, malaika wanawatazama, na Mungu Baba aliyekaa ndani yangu kwa maumbo yote iko mahali hapa kama shahidi. Ninakwenda kuwageuza na kuwabadilishia historia ya maisha yenu kupitia upendo wenu. Mmekuwa na umoja mkubwa, mmekuwa na mshikamano, mmekuwa na upendo, mmekuwa mkishiriki karamu zote. Karamu zote mmekuwa mkizishiriki kwa uaminifu, kwa kutupa nauli zenu, kwa kutupa nauli zenu kuja kupokea vitu vya zamani. Hamjawahi kukosa karamu hata moja. Mungu akawalipe nauli zenu, Mungu akawalipe. Pokeeni kulipwa kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Pokeeni kufutwa machozi. Na wafuta watu wa Bukoba, na wafuta machozi, na wafuta machozi mliolia kwa muda mrefu, na wafuta machozi mliolia kwa muda mrefu, bali neema yangu ikapate kuwafunika. Mtembeako, mlalapo, mwamkapo, Neema yangu na utukufu wangu uwe juu yenu daima. Pokeeni mwanga mtembee nao. Pokeeni tamko la baraka. Na atamkia tamko la baraka. Hakuna umaskini katikati yenu. Hakuna umaskini katikati yenu. Hakuna mikosi katikati yenu. Hakuna laana katikati yenu. Nakomesha mpaka magonjwa katikati yenu. Na yakomesha magonjwa mbele yenu kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Bali natabiri uzima katikati yenu na ukapate kuishi uzima huo. Pokeeni mwanga wangu, mtoke Mwanza mpaka Bukoba mkiwa na mwanga wangu, ukawaangazie katika maisha yenu, katika utumishi wenu, na kalama zilizomo ndani yenu zikaende kulipuka, ziende kulipuka ndani yenu kwa jina la Mtawala. Nitasema na nyinyi, nitawatangulia, nitawatokea, nitawafunulia, nitawasogelea mkiwa kama marafiki zangu na kusema na nyinyi habari njema za ufalme. Pokeeni matamko haya na Mungu awabariki. Mfike salama Bukoba mwendako, mfike salama mwendako, mfike salama mwendako. Hakuna ajali wala nguvu yote ya giza. Pokeeni neema iwe juu yenu. Amen. Barikiwe sana, barikiwe sana. Asante sana baba, Mungu akubariki. Asante. Asante wewe mbali mbali ni mbinguni tu mama eti. Na mbinguni sio mbali ukisimama mbele za Mungu. Wapigeni makofi.
Makofi na vigelegele.
Aya, mbarikiwe. Wanampenda sana Zumaridi ya watoto. Mwingine anatoka Shinyanga na ungana na wazazi wake. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Asante. Amina. Huyu angekatwa mguu. Sasa hivi angekuwa hana mguu. Unaona Zumaridi alipotembea. Alikuwa ameshaandikiwa kabisa kwenda kukatwa mguu. Sasa hivi angekuwa na mguu huu mmoja. Lakini angalia kwa neema Zumaridi ana mguu mmoja sasa hivi. Walikuwa wameshaweka kabisa kwamba wakamkate. Watumishi wa baba wakatoe watupe mguu. Sasa angekuwa anakuja hapa na kamoja kagudu. Lakini angalia sasa miguu yake yote, si mnamuona huyo hapa. Lakini alikuwa ameshaandikiwa hospitali Bukoba akatwe huu mguu umeshaharibika, kwamba utolewe. Unaona Mungu wa Zumaridi? Eh? Lakini sasa hivi mguu umetolewa. Sasa angalia na viatu amevaa. Si ni mzima afya njema? Eh? Lakini kama angekuwa hajampata Zumaridi angekatwa mguu. Angekatwa. Mimi nimwambia hamna cha kukatwa mguu mzee, ni mzuia hakuna. Katwe mguu hapa. Unameshampata Mungu katwe mguu. Ukatwi. Sio hapa. Mungu akafanya njia kwa njia hospitali wenyewe wakasema haya. Sio hapa sasa. Na magongo akatupa. Hata dada na yeye alikuwa na magongo. Sasa hivi chooni anaenda anachuchumaa huyo. Huyo eh. Barikiwe mtumishi. Magongo ameyatupa. Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, sasa hivi anatembea mwenyewe kabisa, asaidiwi na chochote. Huyo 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 aliyekuja na Mama Rita. Ana magongo hivi, alikuwa hawezi kukaa hivi alivyokaa hapo, hawezi. Lakini leo tumecheza naye hapo. Si nimecheza naye hamjamuona? Sasa alikuwa hawezi. Siku ngapi tu hizo hapa? Umemwona Zumaridi mamlaka ya Bwana? Sasa hivi chooni alikuwa lazima ile choo cha kukaa. Sasa hivi anaenda cha kuchuchumaa. Haya. Kanabii mpaka mganga amekaona kama utabiri mataifa. Ukikaangalia kanavyo ogopa hapa. Lakini ndio katenda kutabiria mataifa mpaka mganga ameshaona kilichomo ndani. Katarefuka. Amina watumishi. Amina sana. Watoto wangu wazuri wa Bukoba, Bukoba kwa kweli. Siku nikija mjitahidi mjikusanye sehemu moja ambapo hapana jamu. Unajua kuna sehemu zile zina jamu. Kuna mafamilia mengine. Unaanza tena kujikusanya kusanya ukifika pale vipi?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.